Dada modo vizuri kabisa namna hii, kwa sababu amedanganyika kwamba eti wanaume wanapenda wanawake wenye TV yenye chobo, akaenda kununua dawa ili makalio yaumuke.
Nenda kutafuta
Dada huyu alipoenda kununua dawa, baada ya kuumuka yote likaumuka moja moja likabaki ndani. Sasa sijui unatembeaje. Uzuri, watu wanatafuta uzuri. Kwa hivyo tatizo lililomuingiza kwenye shida malaika huyu ni kwa sababu ya uzuri. Mungu alimuumba kwa namna isiyokuwa ya kawaida, alimpendelea Mungu akamuumba hivyo, lakini yeye hakuridhika na uzuri ambao Mungu alimuumba nao. Tatizo uzuri, na uzuri huo ukamwingiza kwenye shida. Sasa sikia, baada ya kutamani uzuri huo, nini tena ambacho huyu malaika alikisema? Nimewaambia hii ni mikutano ya maneno ya Mungu, wala sio mambo ya kidini. Sasa angalia matamko mengine aliyoyatamka malaika huyu. Nenda kitabu cha Isaya katika sura ya 14 aya ya 11 mpaka ya 13.
14 kitabu cha Isaya aya ya 10 na
Aha. Katika sura ya 14 anzia aya ile ya 11 mpaka aya ya 13. Aha.
aya ya 11 imeandikwa, fahari yako,
Imeandikwaje? Sasa maandiko yanasema baada ya kujiinua, baada ya kujiinua ndio maandiko yanasema fahari yako. Aha.
fahari yako imeshushwa hata kuzimu,
Fahari yako, anaambiwa fahari yake imeshushwa hata kuzimu. Aha.
na sauti ya vinanda vyako
Sasa ile vinanda alivyokuwa ameumbiwa, matali, filimbi, maandiko ndiyo yanasema zimefanya nini?
vimeshushwa.
Vimeshushwa. Aha.
Funza wametandazwa chini yako,
Funza wametandazwa chini yako,
na vidudu vinakufunika.
na vidudu vinakufunika.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Sasa maandiko ndiyo yanasema jinsi alivyoanguka huyu malaika kutoka mbinguni.
ewe nyota ya alfajiri,
Ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa,
Aha. Maandiko yanasema jinsi alivyokatwa kabisa,
ewe uangushaye mataifa.
wewe aliyewaangusha mataifa.
Nawe ulisema moyoni mwako,
Sasa angalia alichokisema moyoni mwake. Alisemaje moyoni mwake? Alisemaje?
nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni,
Alisemaje? Akasema atapanda mpaka mbinguni,
nitakiinua kiti changu juu
atakiinua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu.
kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya milima wa mkutano,
Akasema ataketi juu ya mlima wa mkutano,
katika pande za mwisho za kaskazini.
katika pande. Sasa angalia hiyo kufuru, anayeketi juu ni nani?
Ni Mungu.
Ukisoma kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 99 aya ile ya kwanza, anasema Bwana ametamalaki, anaketi juu.
Ndio,
Lakini yeye anasema ataketi kupita vimo vya mawingu, yaani yeye kiumbe ampite muumbaji.
ndio.
Hiyo ni kufuru, hiyo ni kufuru. Sasa hayo ni maneno ndani ya Biblia. Ndio maana sikiliza msomaji wangu, shibre shibre.
14. Ndio.
Haya ni maneno ndani ya Biblia kwamba namna alivyoshushwa kabisa, akatamka maneno ya kufuru, anatamani yamzidi hata Mungu aliyemuumba. Tamaa, tamaa. Sasa hiyo ni ndani ya Biblia. Angalia hata ndani ya Qur'an. Ndio wanasema haya na maneno tunasoma maneno ya Mungu. Hii ni mikutano ya isiyo ya kidini. Haya tunasoma maneno ya Mungu kama yanavyoaminiwa katika ulimwengu wa kidini. Sasa hiyo ni Biblia. Hebu twende ndani ya Qur'ani. Je, ndani ya Qur'ani alisema maneno gani? Ndani ya Biblia akasema atapanda juu kuliko nyota za mawingu, ataketi juu zaidi. Sasa angalia ndani ya Qur'ani katika sura inaitwa Surat Akhraf. Hii ni sura ya miinuko miinuko, nayo ni sura ya 7 aya ya 16 mpaka ya 17. Sikiza nako ndani humo alisema nini? Maana tulisema hapa kwamba Qur'ani inasema yaliyomo ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia. Na ndio ukisoma ndani ya Qur'ani katika sura ile ya pili inaitwa Surati Bakara, sura ya ng'ombe jike wa manjano, katika sura ya pili aya 53 inasema watana Musa likitaba, kwamba Musa alipewa kitabu cha Taurati. Na ukisoma ndani ya Qur'ani katika sura ya 17 Bani Israeli 17:55 inasema ya kwamba watana Zabura Daud, kwamba Daudi alipewa Zaburi. Na ukisoma surati Maida 5:47 inasema watu wa Injili wahukumu kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu ameteremsha ndani yake. Kwa hivyo Qur'ani inasema ya kwamba yaliyomo ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu vilivyotangulia, na vilivyotangulia ni Taurati, ni Zaburi na Injili. Sasa ndani ya Biblia yaliyokuwepo ndio hayo tunaelezewa juu ya huyu malaika.
Amen.
Sasa Qur'an nayo inasemaje? Kile ambacho Biblia ilichokisema. Je, Qur'an nayo inasemaje?
Mwalimu, inasema
Aha, inasemaje? Twende, ha?
akasema,
Sasa sikiliza pia anaposema akasema. Aha, akasema.
aya 16, kwa kuwa umenihukumia upotovu,
Ehe. Sasa ndipo huyu malaika huyu baada ya kuasi ndiyo akasema, anamwambia Mwenyezi Mungu ya kwamba kwa kuwa umenihukumia upotevu,
basi nitawakalia waja wako
anasema nitawakalia waja wako. Ndani ya Biblia amesema ataketi juu ya mlima, juu ya mkutano. Hapa anasema ya kwamba atawakalia waja wa Mwenyezi Mungu. Aha.
katika njia yako iliyonyooka ili niwapoteze.
Sasa tunza neno njia. Mwenyezi Mungu kumbe anayo njia. Hiyo njia ni ipi? Hilo tunza hilo neno, tutakwenda kuangalia huko mbele. Lakini kumbe huyu sheitani, huyu malaika aliyeasi akasema atawakalia waja wa Mwenyezi Mungu katika njia iliyonyooka. Aha.
Aya 17 inasema, kisha nitawafikia kwa mbele yao
17 inasema aha. Sasa kisha atawafikia waja wa Mwenyezi Mungu kwa mbele yao, atawafikia waja wa Mwenyezi Mungu nyuma yao,
na nyuma yao na kulia na kuumeni kuliani kwao
na kuumeni, yaani kuliani kwao,
na kushoto kwao.
na kushotoni kwao.
Wengi katika wao
Na anasema wengi katika wao
hutawakuta, hutawaona ni wenye kukushukuru.
hutawakuta, hutawaona ni wenye kukushukuru. Kwa hivyo baada ya kumuasi Mwenyezi Mungu, huyu aliyekuwa malaika kiongozi, leo watu wanamtazama Mungu kama Mungu asiyejali, kama Mungu aliyekuwa asiyekuwa na upendo. Lakini Mungu mwenye upendo anasema yeye anapenda waja wake, yeye anawajali waja wake, na yeye anawahudumia waja wake. Anasema yeye akuumba malaika muasi, anasema aliumba malaika mwema, lakini huyu malaika mwema akamuasi Mwenyezi Mungu, na alipomuasi Mungu akawa anapambana tena na waja wa Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amemuasi Mungu na anapambana kuwapotosha waja wa Mungu ambao ni sisi wana Adamu. Na angalia sasa alipomuasi Mungu, angalia alipokuwa akipambana. Hebu unaenda kitabu cha Ufunuo katika sura ya 12. Katika sura ya 12 na ile aya ya 7 mpaka aya ile ya 9. Angalia namna alivyokuwa anapambana sasa.
Ufunuo sura 12 inasema,
Inasemaje msomaji wangu? Aha.
Kulikuwa na vita mbinguni,
Sasa ndiyo maandiko ni ripoti ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka,
wakapigana na yule joka, naye akapigana pamoja nao.
naye akapigana pamoja nao.
Nitarudia, yule joka naye akapigana pamoja nao
Aha. Joka akapigana pamoja nao
na malaika zake, nao hawakushinda,
na malaika zake, nao hawakushinda.
wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni.
Wale waliokuwa wamefuatilia vipindi vya jioni ya jana hapa, tulitoka na neno la nini? Neno gani lile? Tetelestai.
Teteretari.
Tetelestai. Tetelestai imekwisha. Lakini kule mbinguni alipoanzisha mapambano huyu malaika, maandiko yanasema hakushinda bali alishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio habari njema, kwamba alipoanzisha mapambano, maandiko yanasema ya kwamba huyu malaika hakushinda, bali ile vita alishindwa.
Amina. Aya
Alishindwa.
ya 9.
Aya 9 inasema
Yule joka akatupwa,
Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi.
yule mkubwa nyoka wa zamani, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Sasa sikia, hakushinda ile vita alipoianzisha, hakushinda. Hilo ndilo ambalo ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza ukiwa mbali au karibu na unayenitazama, habari njema ni kwamba Mungu ni mshindani asiyeshindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.